Mtazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Nakuru County. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen. Tayari viongozi wa Linda Mwananchi, Babu Owino, Edwin Sifuna, Orengo, Osotsi, Caleb Amisi, hao wote sasa hivi wamefika pale ground ili kukutana na wananchi. Lakini watazamaji wangu, kuna vuta ni kuvute ambazo zinashuhudiwa sasa hivi, kuna fujo na ghasia ambazo zimeweza kushuhudiwa baada ya hawa viongozi kufika pale. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi, ningependa kuwakumbusha muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, maelfu ya wananchi wanazidi kujitokeza pale Mazembe Grounds ili kuwapokelea viongozi wa Linda Mwananchi. Tunapozungumza sasa hivi, akina Babu Owino na Osotsi wako kwenye hafla yao ya kanisani, wako kwenye ibada, na muda wote kuanzia sasa hivi watakuwa wanamalizia ibada yao alafu wafike pale Mazembe Grounds. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi pale kanisani wakati viongozi wa Linda Mwananchi wamefika, hali iko namna gani, kwa sababu hapo ndio hali ya wasiwasi imeanza kushuhudiwa. Inaonekana kuna vuta ni kuvute, hatujui ni nini ambacho kimeendelea watazamaji wangu, lakini ni habari ambazo naendelea kuzifuatilia kwa kiundani wakati hawa viongozi wa Linda Mwananchi wako pale kanisani. Kabla sijawekea video watazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hii video ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
And I know as a parent, as you are seated here, you are going through the temptation of not having school fees for your child. You are going through the temptation of not being able to pay for medical expenses. And I want to remind you and tell you that in the book of 1 Corinthians 10:13, the Bible says that no temptation has overtaken you that is not common to man. And God is faithful. He will never tempt you beyond your ability. He will never allow temptation beyond your ability. And he's telling us that when you are tempted, he will also provide a way. And therefore, all these temptations we are going through, we have a way. And the way is Linda Mwananchi. Linda Mwananchi. Linda Mwananchi. Linda Kenya. I want to tell you in church, because of the various challenges that you go through, we worship a God of turnaround. May the Almighty God turn around your challenges. May He turn your sickness into healing. May He turn your addiction into freedom. May He turn your mess into a message. And may He turn your lack into abundance. Sisi kama Linda Mwananchi, sisi tutahakikisha tukomboe hii nchi. Hii nchi inataka watu ambao wameketi hapa mbele. Hii nchi inataka Gavana Orengo kuikomboa. Hii nchi inataka Gavana Orengo kwa sababu Gavana Orengo kila wakati anapigania haki yenu. Huyu gavana ndiye alienda kusaidia baba kule Supreme Court. Huyu gavana ndiye alikuwa one of the liberators wa hii nchi. Huyu gavana ndiye amekuwa akitutoa mpaka mimi mwenyewe kule kwa cell. Nikishikwa yeye ndiye anakuja.
Nikiwa na election petition, yeye ndiye anakuja. Kwa hivyo gavana.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na unaona tayari wananchi wako tayari kuwapokelea hawa viongozi. Na watazamaji, kabla sijaendelea kuwafahamisha kuhusiana na vile hali ilivyo pale ground, kama maofisa wa polisi watakuja kuweka ulinzi ama ni wao watakuja kuvuruga huu mkutano, kwa sababu kuna tetezi ya kwamba polisi ama goons huenda wakakuja kutupa tear gas kama vile ilivyo mtindo wao. Kuna habari zingine mtazamaji wangu ambazo ningependa kukufahamisha ya kwamba wiki ijayo, wakati vijana wa Gen Z wanajipanga kuingia kwenye maandamano ili kupinga ongezeko la bei ya mafuta, William Samoei Ruto usiku wa leo, kulingana na ripoti ambazo tunazipata, ni kwamba atakuwa anasafiri kwa mara nyingine, anatoka hapa nchini Kenya na kuelekea kule Italy kwa zaidi ya siku 3. Hii inamaanisha kwamba wakati haya maandamano yatakuwa yanafanyika, William Samoei Ruto hatakuwa hapa nchini Kenya. Na pia kuna hii video watazamaji wangu imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii ikionyeshana vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa heckled, akazomewa, akaimbiwa one term na kufukuzwa kule Mandera County. Kwa ground tunaweza kuwa tunaonyeshwa mahali ambapo William Samoei Ruto anapokelewa vizuri, lakini maeneo mengine unaona ya kwamba wananchi hawaridhishwi, hawafurahishwi na fake promises ambazo William Samoei Ruto aliwapatia watu wa Northeastern ya kwamba atawajengea barabara. Hebu jionee watazamaji wangu vile ambavyo hapo jana William Samoei Ruto hata hakupata nafasi ya kuzungumza na wananchi, alizomewa, akaimbiwa one term na wakasema ya kwamba 2027 hawataki mambo ya William Samoei Ruto. Kabla sijakuwekea video mtazamaji, nakumbusha tena ulike video na usubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha.
Ruto, utaenda nyumbani, utaenda nyumbani, ujue hivyo, utaenda nyumbani, utaenda home. Umetukujia alafu unatuweka lami kama malaya. Kwani wewe ni nani?
Na mtazamaji, kama kuna rais ambaye anazidi kukumbana na kipindi kigumu pale ground, kukataliwa, kukua heko na kuzomewa, ni William Samoei Ruto. Hata maeneo ambayo tunaona kabisa pengine William Samoei Ruto ataokota kura kadhaa, unaona kwa ground mambo yanazidi kuwa one term. Kule Northeastern, eneo ambalo tulidhani ya kwamba litasimama la William Samoei Ruto, lakini kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, mambo ambayo William Samoei Ruto anapromise bila ya kuyatimiza yanazidi kuwafanya wamkatae na kumheko William Samoei Ruto. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule Nakuru County, ambapo muda wote kuanzia sasa hivi pale Mazembe Ground kutakuwa kumefurika furifuri. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nakukumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.